Tuko na Mwalimu Yanga, shabiki na mwanachama wa Young Africans Sports Club, na kesho ndio kesho, anasema usiku wa deni haukawii kucha. Wana mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ugenini dhidi ya MC Alger. Atupe madini, kikosi chake anadhani kwenda kutoboa mbele ya Mwarabu ni jambo ambalo linawezekana na nini cha mno yeye anategemea. Karibu, naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Mwalimu, mtu imara kabisa.
Niambie Jadu. Sawa mwanangu, uko vizuri sana mwanangu.
Sawa sawa.
Karibu, umekuja makumbusho.
Ah, na pamechangamka.
Eh, sawa makumbusho umechangamka na hapa mimi ndo waziri mkuu.
Kila nikifika hapa, mwalimu, mwalimu, mwalimu. Mmoja akakwambia usisahau kusema.
Eh, hawa makolo hapa ndo alikunywa supu makolo hapa. Unakumbuka ile siku na nini na Tabora?
Ah, eh.
Eh, ndo alikunywa supu hapa.
Hapa, eh?
Eh, kama kaida yake.
Mwamba naye alikunywa.
Sasa umezungumza jambo la msingi kuhusu mechi kubwa ya kesho ya klabu bingwa barani Afrika. Na mechi ya kesho sio kwa ajili ya hali za Tanzania tu, ni kwa ajili ya dunia nzima. Jana umeona kuna draw ya FIFA Club World Cup imetangazwa. Na sifa ya kwenda kule mojawapo kuu ni lazima uwe bingwa ndani ya nchini kwako. Kwa mechi ya kesho ya klabu bingwa barani Afrika inaangaliwa na dunia nzima, ambao kama Manchester City wakubwa hao ambao wanacheza mashindano hayo makubwa ya FIFA Club World Cup, timu kutoka Brazil na kadhalika. Hizo timu zote wanaangalia washindani wao ambao aidha wanaweza kukutana nao katika mwaka unaofuata wanaopatikana kule klabu bingwa barani Afrika. Kwa sio mechi ya kawaida kama ufikiria wewe. Lakini ukazungumza kuwa kesho Yanga na mechi na Algeria. Na kwa historia kubwa ambao Watanzania wanatakiwa fahamu, Yanga inapokutana na timu za Algeria katika maamuzi kama haya ambao Yanga anahitaji heshima kwa ajili ya Afrika, Yanga anahitaji heshima kwa ajili ya nchi yetu, Yanga imefanya vizuri. Nakumbusha kuna kombe kubwa la shirikisho barani Afrika, Yanga anacheza na Usma fainali ya kombe kubwa chini ya Benchika. Yanga alikuwa anahitaji tokeo moja tu katika ile mechi, Yanga kushinda. Yanga anamfunga mbele ya marais wanne, yaani rais wa Algeria, rais wa Kafu, rais wa Tanzania TFF, mzee wangu Karia, rais wa Patrick Motsepe pamoja na rais wa Yanga. Marais watano wanashuhudia Yanga katika mechi kubwa anashinda bao moja.
MC Alger.
MC Usma.
Ndio MC Alger, USM Alger.
Yes, wale
Na MC ambao unacheza nao kesho wale walikuwa USM Alger.
Usma. Yes, yani wao kule wanaitaga Usma.
Usma.
Yes. Na kijimbo chao kile.
Shawazoea.
Yes. Sasa hiyo kwa yake tulishinda. Lakini Yanga ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania ambao amewafunga Waarabu wengi. Na Waarabu ambao wameonea sana ni Waarabu wa Algeria. Mobeja tushafunga. Au MC Alger shatia hapa goli moja bila 2018. Ndugu zetu mabingwa msimu uliopita wa ligi kuu ya Algeria. Piga bao nne ni nani? Jadu usizeeke. Na relax utafaulu mitihani. Umeelewa? Kwa tushawahi kuwafunga bao nne na kadhalika.
Ni mitihani yake.
Mitihani tu ya kidunia hiyo. Kwa kumbukumbu inatuonyesha kuwa Yanga ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania washafunga nani? Waarabu Algeria. Lakini Yanga ndio timu pekee katika Afrika Mashariki na Kati kuwafunga Waarabu wawili tofauti. Yaani tumewafunga wa Tunisia, Club Africain, Stefano Aziz Ki anatia goli na amefunga na Usma. Kwa Yanga ndio timu pekee ambao wenye vinasaba kuwafunga Waarabu. Simba hajawahi kufanya hivyo.
Okay.
Na hataweza kufanya hivyo kwa sababu sio mkubwa. Yaani ukiwa mkubwa ndio unafanya hivyo vitu, lakini ukiwa mdogo unashindwa kufanya.
Kwamba Simba anashindwa kufanya.
Hawezi kufanya kwa sababu sio mkubwa.
Hii mada tamu. Hii mada wewe kaa kwa hapa ili tuizungumze vizuri. Mimi nikae hapa. Hii mada nzuri mwalimu. Kwamba Simba hana uwezo wa
Hana uwezo kumfunga Mwarabu. Naomba mfano mzuri. Simba Waarabu ambao wamekutana nao mara mwisho ya karibuni wamekutana na Waarabu wawili. Kakutana na Raja Casablanca, kampiga bao, yes, bao tatu hapa, bao tatu kule. Msimu uliopita amekutana robo finali na National. Kampiga hapa bao moja, akaenda kumpiga bao mbili. Yanga mwazungumza hiyo msimu uliopita anashinda, anaenda robo finali akimfunga hapa Mwalgeria bao 4. Anafuza akiwa na mechi moja mkononi, amemfunga Mwalgeria nyumbani. Si unaelewa tofauti hiyo? Kwa Yanga ndo ana vinasaba ya kuwafunga Waarabu, hakuna timu nyingine yoyote. Kwa ukiniambia mechi ya kesho, jamaa wamecheza almost mechi sita. Katika mechi sita wameshinda moja tu, Zote wametoa sare, wamefungwa. Uongo kweli? Kwa tafsiri ya haraka unasema hawa sio timu bora kuunganisha na Yanga. Yanga mechi ya mwisho, mdogo wangu, Yanga mechi ya mwisho anakutana na timu kubwa katika ardhi ya Tanzania.
Simba.
Yanga mechi ya mwisho anapata matokeo akikutana na timu kubwa katika ardhi ya Tanzania. Nazungumza Namungo FC.
Sio Simba mwalimu.
Brother, katika timu kubwa unazungumza Yanga Sports Club, unazungumza ao Makolo, wanakuja nani? Namungo.
Okay.
So mimi kwa CAF walivyotemu, timu kubwa ya kwanza ni Yanga, ya pili ni Madunduka, watatu ni Namungo. Namungo wako nafasi ya 69 kwa ubora barani Afrika. Yaani wale CAF wana utaratibu wao, wanatambua timu 70 bora katika vilabu 1800 Afrika nzima, vilabu 70 bora. Namungo wako nafasi ya 69 na pointi 0.5. Napsa ya Zambia ndio washikamkia wako nafasi ya 70. Kwa hiyo unamkuta Yanga, unamkuta Madunduka, unamkuta na Namungo. Yanga amemfunga Namungo, timu bora ambao CAF wanamtambua, wako nafasi ya 69. Si unaelewa hoja yangu?
Mmekutana na timu kubwa mechi ya mwisho.
Ya mwisho timu kubwa katika Afrika CAF wanajua. Ukiangalia na hizo timu Azam haipo, ni timu kubwa barani Afrika. Kwa CAF.
Ipo kwenye timu kubwa nyumbani ipo hapa.
Hata nyumbani haipo.
So kwenye
Namungo, yani ukichukua wale Coast na Azam ni sawa. Coast wana kikombe kimoja cha ligi kuu Tanzania bara, Azam na kikombe kimoja. Tukuyu Stars ambao ameshuka daraja miaka hiyo na kikombe kimoja na Azam na kikombe. Kwa wao level yao Azam ni sawa na Tukuyu, sawa na Coast. Na Mtibwa 99 na kwa bingwa yeye. Si unanielewa? Kwa level yao hawezi katem katika timu kubwa barani Afrika. Nazungumza hao wakubwa. Kwa kesho tunaenda kuneka bingwa kuwa kama sisi ni wakubwa. Na CAF katika zile timu kubwa kupanga draw, Yanga aliwepa katika pot namba 2 kuwa ni mkubwa. Itakuwa ni haibu na fezea kwa Afrika, timu kubwa kama Yanga Sports Club wakaanza kusumbua na timu ndogo ndogo kama MC Alger.
Kwani MC Alger ni wadogo mwalimu?
Kwa Yanga Sports Club nimekuambia Yanga ni mkubwa.
Hii mechi yao ya mwisho wametoa suluhu bila na ugenini na TP Mazembe.
Mazembe unazungumza wewe. Mazembe mara ya mwisho akutana na Yanga, Yanga alimfanyia susa. Akampiga hapa Benjamin Mkapa bao 3-1, akaenda kwao Farid Mussa anatia goli 1-0 nje ndani. Nakuuliza wewe, timu ambao Mazembe mara ya mwisho amepiga nje ndani na timu ambayo ametoa sare ipi bora? Kwa maana yake unakubaliana mimi kwa timu iliyoshinda ndio bora.
Shinda.
Kwa Yanga ni bora kuliko MC Alger. Kesho mdogo wangu hujawahi kumiliki chochote maishani mwako. Na kuahidi wale jamaa,
MC Alger.
yes, wakitufunga, wakipata sare, Fadu njoo hapa Jumatatu chukua milioni 10.
Ah, mwalimu bwana, mwalimu tuweke sawa.
Naulia tena leo siku ya Ijumaa. Kesho wakipata sare au wakitufunga, njoo Jumatatu asubuhi uje uchukue milioni 10.
Ah, mwalimu, heshimu bwana MC Alger, unajua wale bwana.
Na heshimu ni mpira. Na wewe heshimu Yanga kwa takwimu zao na ubora wake. Blaza mdogo wangu, unawezekana kwa ufahamu. National, unaona National ni bora hii?
Al Ahly.
Wale hakuwa bora kama 2014 na 15. Wakina Goma, wakina Butika, steka wao Muangola Flavio walikuja Benjamin Mkapa. Kwa ni ubora wa hali ya juu, national bora, nafasi ya kwanza, wakishindana na timu kubwa duniani. National anakufa Benjamin Mkapa. Hao unaona Mamelodi kwa ubora wao, bingwa wa African Football League. Kwa ubora anamtoa National, anacheza finali na Wydad Casablanca, si ndio? Anakutana Yanga. Maamuzi ya refa ndio anafanya Yanga iende nusu finali.
Okay. Kumbuka hiyo.
Nakupa mifano bora ili ujue kuwa Yanga ni timu ya namna gani katika ardhi ya Tanzania.
Yanga inakuwa namna gani katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Ndio maana nikakwambia mimi sio chizi. Milioni 10 ni nyingi.
10 ni nyingi mwalimu.
Ndio maana nimeweka hiyo kusema na Watanzania wachukue kuwa tunaenda kumshughulikia MC Alger.
Hapo hapo mwalimu, kuna uwezekano mkubwa goalkeeper Djigui Diarra asiwe sehemu ya kikosi kwa sababu bado anaendelea na matibabu kwa mujibu wa daktari wa Yanga Mr. Moses. Kama asipokuwepo bado hauoni shaka hapo?
Shaka hamna, kwa sababu mechi ya mwisho nimekuambia mechi kubwa, goalkeeper alikuwa nani? Khomeiny Abubakar. Kiwango chake unakionaje? Tumesajili African class player. Daraja A la Afrika lote tulimhamishia katika klabu ya Yanga, ndo wale. Anatoka mashine anaingia mashine. Yaani Diarra kama yupo Khomeiny, ubora wake ana hadhi ya kucheza mashindano makubwa klabu bingwa barani Afrika, na akakaa katika milingoti akaipambania klabu hii pamoja na taifa hili, kwa sababu hatuchezi kesho kwa ajili ya klabu, tunacheza kesho kama timu pekee katika ardhi ya Tanzania, hivyo kuna klabu bingwa barani Afrika. Tunacheza kesho kama timu pekee katika ukanda wa maziwa makuu ambao tulipo kwenye klabu bingwa pekee yetu. Tunapambania nchi zote hizo, Kenya, Uganda. Sisi ndio tunapambania hiyo klabu na hiyo nembo ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hao wote wanaona jicho lao, Khomeiny akidaka kesho Yanga inapata matokeo, kwa sababu Yanga ameleta wachezaji wenye daraja kubwa barani Afrika, African class player.
Kumbusha hapo wakati Simba anaanza safari kuelekea Algeria, nilimuuliza meneja habari na mawasiliano wa Lunyasi Ahmed Ali, nikamwambia timu kubwa mbili zinakwenda kuwakilisha nchi kwenye nchi moja. Akasema usiniamshe, timu kubwa moja ndio inaenda kuwakilisha nchi, au wengine ni kama kina Azam, Namungo, kina Mtibwa. Nyinyi sasa yani kule unavyosema wewe ni mkubwa, wao wanaamini wao ndio wakubwa pekee wameenda kule
Sasa kwanza tuweke sawa, timu kubwa unaipima katika mambo yapi? Jadu, timu kubwa unapima katika mambo yapi? Wewe kama mchambuzi na mwandishi
kwenye ule ubora ule wa.
huyo, sikiza, timu kubwa unapimwa hivi. Mfano, Yanga ndio timu ya kwanza hadhi ya Tanzania kushiriki na kushindana mashindano ya klabu bingwa barani Afrika
Okay.
mwaka 69 inacheza robo finali na Asante Kotoko. Yanga ndio timu ya kwanza kupanda ndege, kwa sababu ili upande ndege ni lazima aidha ualikwe au ushiriki katika mashindano makubwa.